Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni.
Kwenye kikosi cha Simba hamna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza akaingia.
Huyu kasema hili na yule kasema lile.
Basi hapo ndo mmeshakosea na tumekaa pale juu. Kwa hiyo kwenye
Nani yupo sahihi?
La kujifunga.
Ulijifunga?
Eh.
Baba, si mlirekodi mechi. Au kuna mechi gani?
Sema Malone si umedunda ukampita.
Ah, ukuta ukaingia upepo.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Mimi ndugu yako, niangalie vizuri ndugu yako. Mimi unanikatalia interview ndugu yako. Ah, usinifanye hivyo bwana, njoo.
Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Narusha kichura chura.
Yes bana, wanakuambia siku zote ibada njema inaanzia nyumbani. Ewe mwanamichezo popote ulipo, karibu sana kwenye Kijiwe Soka. Leo tuko hapa hapa ndani ya Fountain Gate, moja kati ya kijiwe maarufu sana. Pengine unaona magari magari, pikipiki, ni sehemu ambayo wanapaki, lakini pia kuna watafutaji wengine ambao wanafanya pia harakati zao, bodaboda na vitu kama hivyo. Na siku ya leo bana, nataka tuzungumzie kuhusiana ni kwa nini makocha wa kizawa hawaaminiwi kwenye timu kubwa sasa Simba na Yanga, lakini pia Azam. Kama wanakaa kwa muda mchache sana. Wewe unafikiri ni kwa nini? Tukazungumze na ndugu zetu ambao tuko nao kwa siku ya leo kupitia hapa hapa Kijiwe Soka cha FGA TV. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma kamera yuko Ramadhani Mbegu. Ni aje mzee wangu?
Poa, inakuwaje?
Shwari mjomba.
Poa kama
Kama kawaida, unakuita nani?
Naitwa Ali Rajabu.
Nani?
Ali Rajabu.
Hem, tuongeze sauti kidogo.
Ali Rajabu.
Ali Rajabu. Bana, tunataka tuzungumzie. Wewe unafikiri ni kwa nini sasa makocha wa kizawa wa Tanzania hawaaminiwi sana kwenye timu zetu? Yaani tuchukulie mfano kama Juma Mgunda, yani timu ikiwa dhaifu yani ndio unakabidhiwa. Wewe unafikiri ni kwa nini?
Sio kama ligi haiamini makocha wazawa. Mimi nafikiri ligi inaamini makocha wazawa. Ila makocha wazawa wenyewe sasa Hawajiamini.
Hawajiamini. Kwa nini?
Kwa sababu mfano tusende mbali. Fountain Gate ilikuwa na kocha mzawa ambaye Muya. Baada ya hakupata matokeo mazuri. Baada ya hapo nafikiri wamemtimua, wameleta kocha wa kigeni, si ndio wako naye?
Raia wa Kenya matano.
Ehe, ambaye yuko na Amri Saidi pale. Ambaye sasa hivi anawapushi, si ndio? Kwa hiyo maana inabidi tuamini makocha kigeni kuliko wazawa.
Sasa mimi nitakuamini vipi kama bado hujanithibitishia kwamba wewe ni bora? Kwa sababu kama nakupa mechi afu kila mechi unakuwa nafungwa, mimi nitakuamini vipi?
Na ndio maana pointi yangu ni kwamba ligi sio haiamini makocha wazawa, bali makocha wazawa wenyewe bado Hawajiamini.
Hawajiamini. Sio hawajiamini, tuseme hawana bado vigezo, si ndio?
Hawana vigezo, yes. Twende kwenye vigezo sahihi, hawana vigezo. Kwa sababu mfano twende na Mungu. Na Mungu sasa yupo kocha nani yule amevaa miwani nani yule? Anaitwa nani yule kocha?
Sasa hivi yupo Mgunda sasa hivi.
Kabla ya Mgunda na kabla ya nili, kabla ya Mgunda.
Zahera una?
Achana Zahera. Kuna huyu anapaka Singida.
Nani? Achana naye, Dennis Kitandu.
Tandu sijui Kitu kama hicho kama sikosei. Akafikisha wapi na Mungu? Hamna alipowafikisha. Kwa hiyo kwamba sisi ambaye mpaka sasa hivi ambaye tuna kocha ambaye tunaweza kusema kwamba kocha ambaye tukampa timu ikafika kidogo nchi ya ahadi ni Mgunda.
Mgunda, umesahau kuna kina lakini mbona timu ya taifa tunaye mzee wetu Morocco.
Yule yuko timu ya taifa. Tunazungumzia kwenye vilabu timu ya taifa.
Tunataka tuzungumzie Tanzania kwa ujumla.
Tanzania jumla. Tanzania kama mimi nafikiri Tanzania tuna makocha wawili tu. Morocco, Mgunda.
Bana, nikushukuru sana ndugu.
Asante.
Bana, habari ya kwako ndugu yangu?
Da, fresh.
Shwari.
Agudi kabisa.
Kwa majina?
Anaitwa Rashidi Shabani.
Rashidi Shabani. Bana tu umesikia ambacho tunakijadili. Wewe unafikiri ni kwa nini kwa maoni yako?
Da, mimi naona kama vile tu nabii kubariki kwao. Yeah, lakini kwa makocha wa kizawa wanapambana fresh. Yeah. Naona wanafanya vizuri tu mimi naona.
Sasa kwa nini mara nyingi wakipewa timu wanapuyanga, yani bado hawatupi kile ambacho sisi tunakitaka?
Labda ni uzoefu tu. Uzoefu ndio unachangia, unasababisha wanakuwa wafanye vizuri, lakini endapo tutawaamini watafanya tu vizuri mimi naona. Yeah.
Bana, nikushukuru sana ndugu yangu. Sasa bana, bado tuko mtaani kuzungumza na wadau wa soka ambao tunajadili leo kuhusiana ni kwa nini hasa makocha wa kizawa hawaaminiwi tofauti na makocha wa kigeni. Mjomba, habari ya kwako?
Shwari, inakuwaje?
Wema ndugu yangu. Majina yanakuita nani?
Method.
Sawa bana, tunataka kuna kitu tunakijadili hapa kuhusiana. Wewe unafikiri ni kwa nini hasa makocha wa kizawa hawaaminiwi kwenye vilabu?
Huwa hatuamini kutokana tu na tulivyo binadamu.
Yaani siku zote huwa hatupendi kubebana nyumbani, na ndio maana hata tukishuhudia tu klabu zetu hizi za Simba na Yanga, tukikuta mtu fulani kafanikiwa, labda Simba yuko kimataifa anafanya vizuri, yuko anachukia. Kwa tu kuna hiyo dhana tu tunaamini kwamba imejengeka tu, ndio hiyo ndio Hatuamini vya kwetu.
Kwamba tuamini vya kwetu.
Lakini mwisho wa siku tunakuja kushuhudia wanaenda mbali, wanachukuliwa na vilabu vingine, tunakuwa tunashangaa. Yaani mara nyingi sana wanaaminika kwenye timu ndogo ndogo.
Sema makocha wetu hata wakienda mbele bado hawaperform vizuri. Ni wachache sana ambao wako nje.
Ni kuto kujiamini tu. Ndio hiyo dhana ipo kwetu.
Sana nikushukuru sana ndugu.
Asante.
Sasa bana, bado niko hapa bana, habari ya kwako ndugu yangu?
Poa, shwari.
Shwari.
Hakika.
Kwa majina?
Jina naitwa Salumu.
Salumu. Bana, umesikia hichi ambacho tunakijadili. Wewe kwa maoni yako unafikiri ni kwa nini?
Mimi nachofikiri hapa kwa makocha wetu si wazao, lakini makocha wazuri sana. Timu kuona watafanya vizuri na watafika mbali.
Bana, kutokea hapa kijiweni hapa Fountain Gate bana, tumezungumza na wadau wa soka na umesikia wamezungumza vingi kuhusiana na hichi ambacho tunakijadili, ambacho tumekijadili katika siku hii leo. Na hii ilikuwa ni Kijiwe Soka. Mimi naitwa Victor Lusega. Kama kawaida nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Ramadhani Mbegu ambaye anahakikisha kila kitu ambacho unakiona kimekaa sawa. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie weekend njema. Bye bye.
Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni.
Kwenye kikosi cha Simba hamna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza akaingia.
Huyu kasema hili na yule kasema lile.
Basi hapo ndo mmeshakosea na tumekaa pale juu. Kwa hiyo kwenye
Nani yupo sahihi?
La kujifunga.
Ulijifunga? Baba, si mlirekodi mechi. Au kuna mechi gani?
Sema Malone si umedunda ukampita.
Ukuta ukaingia upepo.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Mimi ndugu yako niangalie vizuri ndugu yako. Mimi unanikatalia interview ndugu yako. Usinifanye hivyo bwana, njoo.
Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Narusha kichura chura.